Haleluya taifa la Mungu. Haleluya sana sana. Bwana Yesu asifiwe, wapenzi katika Bwana. Ni siku nyingine mpya ambayo Mungu ametupa tuweze kusikia neno lake tena. Maneno haya Mungu anayoruhusu tuyasikie sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu amekusudia kututoa mahali na kutupeleka mahali pengine pa juu. Kwa maana hiyo, hakikisha unaposikiliza neno hili au maneno haya unakuwa na utulivu na unaweza kuyafanyia kazi, ili kile Roho Mtakatifu alichokiandaa tukapate kuweza kukipata. Kabla ya kuendelea na somo, ninaomba tusogee mbele za Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa rehema zako na fadhili zako. Hakika wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu na hakuna awezaye kuibadilisha nafasi yako. Tumekuona kwa wingi, tumekuona ukitutetea, ukitupigania na kutushindia na hata kutupa haja za mioyo yetu. Tunakushukuru sana sana sana. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukutukuza Mfalme. Baba yetu na Mungu wetu, tunapoenda kusikiliza neno lako, tunaomba ukafungue masikio yetu ya ndani, ukafungue macho yetu ya rohoni, ili tukusudi tukapate kusikia na kuelewa yale unaenda kusema na sisi, na tukapate kuona kwa namna tofauti vile tunapaswa kufanya na kuenenda. Katika Kristo Yesu Bwana tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Siku ya leo tunaenda kujifunza kwa habari ya kwamba Yesu aweza kukomesha misiba yetu. Yesu anaweza kukomesha matatizo tulionayo. Hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, hata kama unapitia wakati mgumu kiasi gani, kitu ambacho unapaswa kufanya ni kutokutoa imani yako kwa Mungu. Kuna muda unaweza ukapitia nyakati ngumu, labda kiuchumi, kihuduma, kifamilia, kiafya, kiroho, ukakuta una mahitaji mengi ambayo unatamani Mungu akufanyie, lakini unaona bado hajafanya. Mpenzi, usikate tamaa wala usiwabadilishe mawazo yako na kutaka kuacha kumtumaini Mungu. Hapana. Unapaswa kumtumaini Mungu na unapaswa kuchuchumilia wokovu na kumsihi kwa maombi ili aweze kutupa majibu yetu. Siku ya leo tutaenda kuangalia neno la Mungu katika Marko 5:25 mpaka 34. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi la Yesu, kwa maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nao wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone aliyemgusa. Ukiendelea kusoma utagundua kwamba yule mwanamke atajisalimisha na kusema kwamba ni mimi nimegusa vazi hivyo.
Neno hili Mungu hajalileta kwetu kwa bahati mbaya. Amelileta kwamba anataka kwamba tusikate tamaa. Mwanamke huyu alikuwa akiugua kwa muda mrefu. Alikosa hata msaada, yani alitumia kila alichokuwa nacho, kila kitu aliuza ili kusudi lile tatizo limwishe, lakini hakupata suluhisho. Inawezekana alizunguka maombi maombi, akaenda kwa watumishi na manabii tofauti tofauti, lakini hakupata kupona. Lakini aliposikia habari za Yesu, aliamua moyoni mwake akasema kwamba nitakwenda, ninajua nitakapogusa lile vazi la Yesu nitapona. Katika mchakato wa yeye kwenda kwenye kugusa vazi la Yesu haikuwa rahisi. Ndio maana ninakwambia mpenzi, usikate tamaa kusali, usikate tamaa kusoma neno, usikate tamaa kwenda ibada, usikate tamaa kumtafuta Mungu, kwa sababu mwanamke huyu, kumbuka, ilikuwa ni umati wa watu. Alipenya, alipenya, alikanyagwa, yamkini hata alipoteza viatu, yamkini vazi lake lilivutwa, lakini akang'ang'ania kulishika vivyo hivyo. Yamkini alisukumwa nyuma ili asisumbue watu, lakini hakukata tamaa. Biblia haituonyeshi kwamba ilichukua masaa mangapi au ilichukua muda gani, lakini the way kwamba aliamua kwenda katikati ya kusanyiko mpaka akutane na Yesu. Nakumbuka kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake na wanafunzi wake walikuwa karibu naye wakijitahidi kumlinda ili watu wasije wakamuinterrupt. Kwa hiyo hapa tuna kitu cha kujifunza. Mwanamke huyu alikwanza aliwaza, baada ya kuwaza akasema, ninaamini Mungu ataniponya kupitia vazi lake. Ndivyo na wewe unapaswa kuwa na imani katika jambo lolote linalokusumbua, usikate tamaa. Amini. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hasaidiwi. Mungu anajitosheleza. Usiwaze kutafuta msaada kwa wanadamu, usiwaze kutafuta msaada kwa miungu mingine. Mtumaini Mungu na yeye atafanya, kama alivyomponya mwanamke huyu, kama mwanamke huyu alivyong'ang'ania akasema, sijali, nitakwenda, sitaki kuelewa kwamba mwanamke ambaye anatoka damu kwamba katikati ya watu haruhusiwi kupita, mimi ninakwenda kinyume na taratibu. Hivyo tunapaswa kusali na kumsihi Mungu pasipo kuchoka wala kukata tamaa. Mungu anaweza kuponya msiba wako, anaweza kuondoa matatizo yako. Yamkini unataka kuolewa hujaolewa, yamkini ndoa ina shida, yamkini watoto shida, yamkini unapitia chochote kile. Mungu anaweza kuondoa hayo. Cha msingi chuchumilia, cha msingi omba, cha msingi msihi Mungu, mtafute Mungu wakati wote maadamu anapatikana. Ni hayo tu wapenzi, Mungu awabariki katika Kristo Yesu Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa kusema na sisi. Tunakutukuza Mfalme, tunakushukuru kwa ujumbe huu ambao ni mzito, umekusudia kutufundisha jambo na kututoa katika hali ya kuchoka na kukata tamaa. Tuwezeshe Mungu kuliishi neno hili, tujaze roho ya ibada, tujaze roho ya kutafuta uso wako pasipo kukata tamaa. Katika Kristo Yesu Bwana tunaomba tukiamini na kushukuru, amen.